Kwa jina naitwa Engineer Yunus Nsegobia, ni mratibu wa mradi wa TACTIC katika jiji la Mbeya. Mradi huu ni mradi wa ufadhili wa Benki ya Dunia kwa mkopo wa masharti nafuu. Ni mradi wa ujenzi wa barabara kwa maana ya awamu ya kwanza, kwa maana package 1, ujenzi wa barabara kilomita 12.3 na mitaro ya maji ya mvua kilomita 6.41. Na kwa upande wa awamu ya pili au package 2, ni mradi ambao unajumuisha ujenzi wa stendi ya mabasi ya mkoa wa Mbeya na ujenzi wa soko la Soko Matola. Jumla ya bajeti kwa ujumla wake kwa upande wa package 1 ni bilioni 21, na kwa upande wa package 2 kwa maana ya awamu ya pili, kwa maana ya jengo la soko na jengo la stendi ni bilioni 30. Ni mradi ambao kwa kweli umeleta mabadiliko makubwa sana ndani ya jiji la Mbeya kwa maana ya kuboresha barabara ambazo zilikuwa zimeharibika vibaya sana kutokana na mvua na zilikuwa na vumbi jingi sana. Na kwa upande wa package 2 kwa maana ya soko na stendi, kwa kweli imeboresha sana hali ya soko letu la Soko Matola ambao ilikuwa na hali mbaya sana. Ilikuwa na hali mbaya sana sana sana, ilikuwa ni watu wanafanya wananyeshewa na mvua hasa kipindi cha mvua. Na kwa upande wa stendi, kwa kweli stendi yetu bado ilikuwa ni ndogo, hivyo sasa imesaidia sana mradi huu wa stendi utasaidia sana kuongeza idadi ya mabasi ambayo yatakaa kwa pamoja au kwa wakati mmoja ndani ya stendi. Ni mradi ambao unategemewa kukamilika mwezi wa 8 kwa maana package 1, kwa maana fungu la kwanza na kwa maana ya barabara za lami inategemewa kukamilika mwezi wa 8, na kwa upande wa stendi na soko Matola tunategemea kukamilisha mwezi wa 10. Kwa kweli kiuchumi mradi huu utakuwa na tija kubwa sana sana sana, kwa maana barabara zitakuwa zimeboreshwa, kwa wakulima katika maeneo pembeni ya jiji la Mbeya wataweza kuleta mazao yao katika masoko kirahisi, kwa sababu barabara zitakuwa zimeboreshwa tayari. Kwa wakulima wataleta mazao yao kirahisi, na hivyo hata mazao haya yatakuwa yanapata wanunuzi kirahisi, kwa sababu itakuwa rahisi kwenda mashambani kwa sababu tayari barabara zimeboreshwa, na pia kwa sababu masoko yanajengwa, basi itakuwa rahisi sana pia mazao haya kufika sokoni na kutunzika kirahisi na wateja kufika pale sokoni kuweza kuyanunua kirahisi. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli utaboresha hali ya uchumi katika mji huu wa Mbeya. Wananchi watanufaika sana na mradi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutuona, kutuletea mradi huu, na wananchi wa Mbeya kwa kweli wamefarijika sana, wamefurahi sana kwa ujio wa mradi huu. Kwa upande wa halmashauri, mradi utasaidia sana kuongeza mapato, kwa maana kutakuwa na ushuru wa kuingia mle stendi, bado kutakuwa na vyumba katika soko ambao watalipa kodi kwa ajili ya upangaji, na kwa upande wa stendi pia kutakuwa na maduka ambao pia yatapangishwa. Kwa hiyo utaongeza mapato makubwa sana kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa sasa hivi kwa kweli mapato makusanyo yanaenda mpaka bilioni 24, 25 kwa jiji la Mbeya. Nafikiri mradi ukikamilika inaweza kwenda hata kwenye bilioni pengine hata 35, 40 huko, hali ambayo itakuwa sasa imenyanyua kiasi kikubwa sana mapato, na mapato haya yataweza kusaidia maendeleo ya halmashauri kwa ujumla wake, kwa sababu hizo fedha ambazo zinapatikana kwa ajili ya makusanyo ya halmashauri zitasaidia kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya halmashauri. Kwa mfano madarasa yatajengwa, mabarabara yatajengwa kwa fedha hizi ambazo tulikuwa tunakusanya na halmashauri baada ya mapato kuongezeka kutokana na mradi huu.
wa TACTIC ndani ya jiji la Mbeya. Wito wangu kwa matumizi ya barabara, ushauri wangu mkubwa ni kwamba barabara zitunzwe, kwa sababu ni miundombinu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa, serikali inagharamia pakubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri sana wananchi wenyewe wakatunza barabara hizi, kwani miundombinu ambayo gharama yake ni kubwa mno, serikali inagharamia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wananchi wakitunza barabara hizi zitaishi muda mrefu, na hivyo itasaidia sana serikali kuto kufanya ukarabati wa kila wakati, jambo ambalo pia itagharimu pia halmashauri au serikali kwa jumla wake.
Kwa majina naitwa Engineer Boniface Kasambo, meneja wa TARURA wilaya ya Mbeya, na tunashirikiana na mkurugenzi katika kusimamia hii miradi ya TACTIC. Kiujumla mradi tulianza mwaka jana, baada ya kuanza tumetekeleza mpaka sasa hivi tupo kwenye 70% ya utekelezaji wa miradi yetu, kwa maana ya barabara zote, barabara ya Uyole Itezi, Kabwe Block T, barabara ya Ilomba Machinjioni pamoja na Iziwa ambazo tunaendelea nazo. Ukilinganisha kwa miaka ya nyuma na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatekeleza kilomita 3.5 kwa bajeti yetu, lakini kwa sasa hivi kwa hizi za TACTIC ambazo ni kilomita 12.3 ukajumlisha na za kwetu tunazotekeleza sisi kwa bajeti yetu ya kawaida tunafika kilomita 25 kwa mwaka. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa kutoka kilomita 3.5 mpaka kilomita 25 kwa mwaka. Na hizi barabara zetu manufaa yake ni kwamba zinasaidia sasa, zinatumika kama njia mbadala kutoka barabara kubwa wanatumia kupita kwenye hizi barabara ili kuendelea na safari. Kwa hiyo zina msaada mkubwa. Pia zimebadilisha jiji la Mbeya. Asilimia kubwa jiji la Mbeya barabara zilikuwa hazina lami, kwa hiyo tumepata manufaa, barabara zina lami, zinapitika kwa urahisi. Sasa hivi imekuwa rahisi kwenye ufuatiliaji wa miradi kwa maana ya vitendea kazi vimeongezeka na wahandisi tunaofanya nao kazi tumeongezeka, kwa hiyo imekuwa rahisi sana. Alafu na upitaji wa barabara tunavyoenda kufuatilia miradi mingine imekuwa rahisi kutokana na ongezeko la kilomita 25. Tunashirikiana vizuri na viongozi wa serikali za mitaa kwa maana ya wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji. Pia tunashirikiana vizuri na waheshimiwa madiwani, tunashirikiana vizuri na watendaji wa kata zote ambako miradi inatekelezwa. Tunashirikiana vizuri na ofisi ya mkuu wa wilaya, tunashirikiana vizuri na mkurugenzi, tunashirikiana vizuri na mwenyekiti kwa maana ya mstahiki meya wa jiji hili kwenye utekelezaji wa miradi, pamoja na jamii yote inayotuzunguka kwa jumla tunashirikiana nayo vizuri kwenye utekelezaji wa miradi. Na ndio maana mpaka hivi sasa tumefika hapa, ni ushirikiano mzuri tuliopata kutoka kwa jamii inayotuzunguka kwenye miradi tunayotekeleza.
Kwa majina naitwa Victor Martin Mlai, ni mkazi wa VETA Machinjioni. Kiufupi na napenda sana kuishukuru serikali kwa kutuletea barabara, kwa sababu mwanzoni barabara ilikuwa haipitiki, kulikuwa kuna hali ya vumbi na kipindi cha mvua kulikuwa kuna matope. Kwa hiyo ilikuwa inafanya hata kwa sisi wakazi ambao tunakaa huko mbele tulikuwa hatuwezi kufika hatuwezi kufika vizuri na kwa ufasaha. Na hata pia kitu kingine ilikuwa inafanya huduma za kijamii tusiweze kuzifikia vizuri, kwa sababu kuna shule huko mbele. Kwa hiyo unakuta muda mwingine wanafunzi wanakuwa wanapata sana shida kufika shuleni. Lakini kwa hii barabara imefanya pia huduma za kijamii ziweze kufika vizuri, kwa sababu kuna hospitali, kuna shule, kwa watu wanapita tu vizuri. Na kitu kingine pia imepelekea hata usambazaji wa bidhaa kuwa kidogo ni mrahisi, kwa sababu kuna huduma za maduka huko. Kwa magari yanatoka huko mjini yanapita hapa, bidhaa zinafika kwa wakati na salama, tofauti na zamani. Na vile vile inapelekea hata mji wetu kukua, kwa sababu mwisho wa siku ujenzi, mtu analeta mchanga, gari anakwambia mimi siwezi nikapitisha gari kule ujenzi, anaishia njiani. Lakini sasa hivi gari zinafika hadi kule. Kwa hiyo nimefurahi sana hii barabara kuwepo hapa. Labda na kitu kingine, natamani sana taa za barabarani ziwepo ili kuendelea kurahisisha wale ambao wajasiriamali wanaofanya kazi usiku waweze kupata mwanga na mji pia uweze kupendeza. Na vile vile ningependa pia kuwashauri wananchi wenzangu ambao wanatumia barabara tuweze kuilinda mifereji pia tuweze kuitunza vizuri, wasiweze kutupa taka, maana kutupa taka itazidi kuziba, mwisho wa siku maji yatamia barabarani na tutakuwa tupite tena vizuri kama zamani.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ezekia Gwelino Kitunusa wa Uyole Sekondari. Tunashukuru sana kwa serikali kutuletea mradi wa hii barabara Kwa kweli mara ya kwanza kabla hii barabara kujengwa tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana. Maji yalikuwa yanajaa, wanafunzi walikuwa wanapata shida kufika shule. Kwa hiyo kwa sasa hivi barabara hii baada ya serikali kutuletea huu mradi imeweza kurahisisha usafiri. Walimu tunafika shuleni kwa vyombo vyetu kwa muda mwafaka shuleni. Kwa hiyo kimsingi hii barabara kweli imekwenda kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mara ya kwanza tulikuwa tunafika shule tunakuwa tuna vumbi nyingi miguuni, lakini kwa sasa hivi kwa kweli changamoto hizo hazipo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi, kwani imeweza kurahisisha usafiri na vile vile imeweza kutusaidia katika maendeleo mbalimbali. Vile vile hata kutoka barabarani kufika mpaka huku chini kwa usafiri kama vile wa bajaji, usafiri kama vile bodaboda ilikuwa ni changamoto, kwani kulikuwa kuna mashimo mengi, matope ya kutosha. Kwa kweli kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, barabara imetengenezwa vizuri, changamoto hizo hazipo kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kwa kutuletea huu mradi, kwani umekwenda kutunufaisha sana wakazi wa Uyole na wakazi wa kata ya Saraga, vile vile wakazi wa kata ya Itezi, vile vile na kwa ujumla wanafunzi wote wamefurahia kuwepo kwa huu mradi.
Majina naitwa Sarafina Abineri, ni mkazi wa VETA. Natokea VETA hapo chini. Napenda kuishukuru serikali kwa kutengenezea barabara kwa sababu tulikuwa tunateseka. Mwanzo unakuta labda foleni barabara ya kule imejaa, huku tena kuna vumbi, unashindwa kupita, tunachelewa kurudi majumbani kwetu. Napenda sana kuishukuru serikali kwa sababu imeturahisishia sisi kama wafanyabiashara hapa Machinjioni, tunafika kwa wakati, hatuchelewi, wateja wetu tunawapata kwa wakati. Mara ya kwanza unakuta mteja amekupigia simu mpaka ukafike umechelewa. Tunapenda sana kuishukuru serikali kwa hicho kitu na tunaombea zaidi iendelee kufanya zaidi na zaidi.
Majina naitwa Tumaini Ezekia. Mimi nimetokea kata ya Isoho. Namshukuru Mungu kwa kupata kibarua katika maeneo haya ya Karobe. Pia nashukuru kwa sababu mradi huu ulivyokuja umeniwezesha mimi kama mama ambaye nikipata chochote kile naweza kulea familia yangu. Na napenda sana kwa mradi huu hata siku nyingine mbeleni nipate kupata ajira kama hii ya kibarua ili niweze kulea familia yangu. Kwa kweli kwa maeneo haya ya Karobe kiujumla niseme barabara ikiwa ni nzuri tunanufaika kama sisi wananchi. Kwanza kwenye usafiri, ile heka heka ya mara ya kwanza kama vile mama mjamzito tulikuwa tunapata shida sana. Usafiri ulikuwa ni gharama, lakini kwa sasa kwa miaka ya saizi ninavyoona kwa huu mradi utatuwezesha sisi kama wanawake. Hilo pia ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Zena Kasim Nasolo, ni mkazi wa Maendeleo kata, ni mkazi wa Sokomatola kata ya Maendeleo. Nashukuru serikali kwa kutuona kwa jicho kubwa sana, kwa sababu wameweza kutufikiria kutujengea soko kubwa na lenye maendeleo. Vile vile tunashukuru kwa kutuona sio kina mama, mazingira tuliokuwa nayo soko Matola, soko lilikuwa chafu, kwanza lilikuwa halina mashiko kabisa, maji yalikuwa yanatiririka, soko lilikuwa limechimbika chimbika. Wakina mama kiufupi tulikuwa tunashindwa kukaa kufanya biashara yetu vizuri. Likishakamilika soko litatusaidia mambo mengi kwa sisi kina mama. Kwanza tutakuwa wametuondoa hali ya chini kutupeka hali ya juu. Vile vile tunasema asante kwa kuwa hili soko lina watu wengi na ni soko kubwa kuliko masoko yote ya soko ya hapa Mbeya. Ni soko kubwa na ni soko lenye watu wengi wa serikalini wanakuja vitu kuemea hapa, hivyo watu mbalimbali wanakuja kuemea hapa. Kwa hiyo likikamilika, Mwenyezi Mungu inshallah, uchumi wetu utakuwa mkubwa zaidi.
Naitwa Fundi Mikidadi Mohamed Shabani, nafanya kazi kwenye huu mradi wa TACTIC katika stendi ya mkoa wa Mbeya. Kwa ufupi, tunashukuru tumepata ajira. Mimi ni kama foreman kwa upande wa ujenzi wa matofali. Kiukweli TACTIC imetusaidia kupata ajira na kubadilisha kwa kiwango fulani katika maisha yetu. Mimi na baadhi ya mafundi wenzangu tunayefanya kazi kwenye mradi huu wa TACTIC. Mimi ushauri wangu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee Kutupatia mafundi kama sisi ajira, na miradi mingi inapopatikana tunapata ajira, uchumi wa maisha yetu unanyanyuka kwa kiwango kikubwa.